Wakati wanasikiliza kipindi hiki tu wakapokea uponyaji. Kuna ambao wanasikiliza wakiwa na msongo mkubwa wa mawazo, wakati anasikiliza kipindi hiki akapate amani. Kuna ambaye anasikiliza akiwa amechoka kwa sababu ya changamoto mbalimbali, ukamwonyeshe jinsi ambavyo unaweza kumsaidia ndani ya muda mdogo wa kipindi hiki. Neema yako inatosha. Asante, maana we ni Mungu na umesikia na unakwenda kutenda zaidi ya vile tulivyotamka. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tumekuwa tukiangalia mambo ya kujenga ngome. Tumetazama jinsi ambavyo pia unaweza ukaziba ile milango au madirisha ambayo adui anaweza akatumia kuingia. Watoto wa Mungu mnaonisikiliza, mjue ya kwamba chochote kile ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa shetani na watu wake ni kopi yanafanyika katika ulimwengu wa Mungu wa kiroho. Unaweza ukasema mchungaji, sijakuelewa. Shetani ni kwamba tu ameiga kila kitu unachokiona ambacho anakifanya kupitia mawakala wake, waite waganga, waite wachawi, waite waabudu mashetani. Chochote anachofanya ni kwamba wanakopi vile vitu vya Mungu na kuvipotosha ili baadaye ionekane kwamba shetani ndiye ambaye amefanya hayo mambo. Lakini mengine pia wanawaelekeza watu kutenda nje ya mstari ili viweze kuleta madhara. Pasta, bado sijakuelewa. Dawa ikitumika ndani ya kiwango ni tiba, ikizidishwa inaleta madhara. Mwenye sikio anaweza akanisikia na akanielewa. Sitaki watu wafikie level ya kumtukuza Ibilisi kana kwamba anaweza kuumba, ila ni kwamba kuna kanuni zipo tayari anazijua, na hizi kanuni kwa sababu anazijua anawafundisha watu wake, sio kwa nia nzuri, nitumie kinyume chetu au kinyume cha ufalme wa Mungu. Lakini sisi kwa aliyeko ndani yetu tuna nguvu kuliko yeye kwa sababu ya Kristo Yesu. Haleluya! Sikia vizuri. Unakumbuka Elisha? Elisha alipokuwa anamsindikiza Eliya, wakavuka mahala fulani, watu wakapigia kelele akimwambia, unajua huyu atatwaliwa na nini? Elisha akamwambia, ndio najua, inawahusu nini? Elisha akaenda na Eliya. Wakati Eliya anaondoka, Elisha akaambiwa, ukiniona nikiondoka utapata kile ulichokiomba roho yangu mara mbili. Akawa makini kumwangalia wakati anaondoka. Alipokuwa anaondoka, kuna kitu aliachiwa. Aliachiwa vazi. Aha. Akaachiwa vazi. Lile vazi ilikuwa ni ishara ya nguvu ya kimungu. Na wakati anarudi akakutana na mto ambao waliuvuka pamoja. Wakati wanavuka pamoja, anakumbuka ya kwamba walivukaje. Hii story ya walivukaje haitajwi sana kwenye Biblia, unaipata wakati anaporudi, ndipo unapata picha. Akapiga lile vazi katika mto ili apate njia ya kupita. Maji akagawanyika, akapita. Kufika kule mbele akakutana na watu watoto wanamtania, paa wewe mwenye upaa. Utafikiri mwandishi wa Biblia alikuwa ni Mswahili, maana maneno mawili yanafanana sana, upaa na kupaa vinafanana sana. Akatamka maneno. Alipotamka maneno, mnyama mkali akatoka akawala wale watoto. Unasema, pasta, haya maneno ina maana kwamba yana miujiza ndani yake? Siongelei magical words, maneno yenye miujiza au uchawi. Ninaongelea nguvu ya mamlaka iliyoko ndani. Kwa alipotamka yale maneno, mnyama mkali akaja akawararua wale watoto. Kuna watu wanajaribu kuichukulia hili tukio kama tukio la nisemeje, wanajaribu kulifanya la kiroho, kiroho zaidi na kudefendi na kutetea hoja kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya fundisho, ili lile fundisho watu wasije wakamchezea nabii hapo baadaye. Hiyo ni kujaribu kuspiritualize, lakini ukilitazama kwa jicho zuri kabisa, uliache kama lilivyo, hakuna spirituality hapo, kuna misuse of energy, ni matumizi mabaya ya nguvu. Ndio na pause kidogo ili uendelee kuitafakari uweze kuelewa. Kama sio matumizi mabaya ya nguvu, Kwa nini Yesu anakuja kuonya baadaye, barikini wala msilaani? Kwa nini? Anajua kuna nguvu iliyoko ndani. Nenda ukaangalia wakati wanafunzi wa Yesu wanapopita Samaria na Wasamaria wakagoma kumpokea Yesu. Wanafunzi wa Yesu wakapendekeza, akamwambia Yesu, tuite moto kutoka mbinguni wachome hawa watu. Yesu alikataa, akamwambia hamjui roho mlionayo nyie. Lile neno lina double meaning, lina maana mbili. Cha kwanza ni kwamba nguvu iliyoko ndani yenu mtakachokitamka kitakuwa. Lakini maana nyingine ni kwamba roho ambayo unaitumia wewe kutamka hivyo hayo maneno sio roho ya huruma. Ndio Yesu anaambia mwana wa Adamu amekuja kuokoa. Mimi sikuja kumaliza wala sikuja kuangamiza. Nataka uendelee uweze kuona misuse of power ambayo watu wanajaribu kuispiritualize na kuichukulia kama vile ni kitu cha kiroho, lakini ni kwamba hata kama uwe mtumishi wa Mungu, kuna wakati unaweza ukatumia vibaya nguvu uliopewa na Mungu, na hicho kitu tusikihalalishe. Nenda ukatazame vizuri historia jinsi inavyoelezea siku Anania na Safira walipodanganya, wakaambiwa hamkumdanganya Petro, mmemdanganya Mungu. Kulikuwa na komandi ya Petro ilikuwa iko ndani, akafa wa kwanza. Alipokuja wapi naye, ili ujue kwamba Petro pale mwanzo alikuwa na kitu alikitamka ambacho hatuambiwi. Anaongelea tena, anamwambia miguu, tazama miguu iliyokuwa imemchukua fulani inakuja na watakuchukua na wewe. Jamaa anaanguka anakufa. Huwezi kuona lile tukio likirudiwa tena, maana mitume nao walikuja kujifunza kwamba hapana, hii kitu hakitaendelea. Japo kanisa lilijawa na hofu na kile kitendo, lakini njoo tumtazame Mungu ambaye nawaambieni habari zake. Mungu hapendi kuabudiwa kwa hofu, anapenda kuabudiwa kwa upendo. Kwa hiyo mchungaji, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, mzee wa kanisa uliyewekewa mikono ya uzee wa kanisa, kuna nguvu ya kimungu iko ndani yako. Itumie vizuri hiyo nguvu, usiitumie vibaya. Ukimlaani mtu inakuwa. Mama ambaye umezaa mtoto, kuna nguvu ya umama iko ndani yako, kuna nguvu ya ubaba iko ndani yako. Utakapoitumia vibaya against, kinyume na mtoto wako, anapata madhara. Ndiyo, sikia. Hey. Ukibaki katika hali ya Ukristo uliozoea ile ya zamani bila kukomaa katika ufahamu wa kiroho, ukabaki pale pale, utakuwa bado ni Mkristo mchanga. Lakini hivi tunavyojifunza kila kukicha, unaendelea kuelewa kwamba kumbe kuna vitu nimemisuse mwenyewe, lakini na mlaumu Mungu, maneno kama hayo. Unaposikia kwamba msimwekee mikono mtu kwa haraka, kwenye mashauri ya Paulo, anamaanisha vitu vingi sana. Sifa ya mzee wa kanisa na sifa ya shemasi inatajwa vizuri, zimetajwa pale, na zinapotajwa utakuta kuna kitu kimetajwa vingi. Mojawapo ni kujitawala hisia, hasira, kwa sababu unapowekewa mikono ile nguvu unaweza ukaitumia vibaya kabisa. Mungu atusaidie tuweze kuelewa. Sasa kwa nini nimeongea yote haya? Nahitaji kukutoa katika maisha ambayo unakuta mawakala wa adui wanakushambulia na wewe unawapa sapoti kwa kulalamika, unawapa sapoti kwa kuelezea jinsi wanavyokushambulia sana. Unakuza upande wa adui kuliko kukuza upande wa kimungu. Kuna nguvu katika kumjadili Mungu na nguvu zake. Kuna malaika wanatumwa hapo kuja kusikiliza wanaoongea hayo mambo. Kitabu cha Zekaria kimeeleza vizuri habari hiyo. Kwa sasa anza kubadilisha mtazamo wako sasa. Unapoongea na rafiki yako, acha kusimulia sana jinsi shetani alivyokupiga, jinsi mambo yalivyo, unamuinua. Kwa nini usieleze zaidi jinsi Mungu alivyokuokoa zaidi? Sasa mchungaji, nitaelezaje bila kueleza jinsi ilivyokuwa? Ni rahisi tu, badala ya kusema jamani, yani ni ile tunaanza biashara moto haujakaa vizuri, sijui wakanifanyia hivi, nikaingia hasara. Unaona hiyo story tunavyoisimulia yote, hiyo story yote inamtukuza shetani. Sasa the same story, story hiyo hiyo unaweza ukaifanya kwa utukufu wa Mungu, asema jamani, Mungu ni wa ajabu. Unajua nini eh? Nilianzisha biashara Kariakoo, palipotokea ile shoti ya umeme pale nyumba zikaungua. Ninamshukuru Mungu maana sikuwepo humo ndani. Unaona tayari ni story ile ile, lakini hapa inaonyesha Mungu aliyekuokoa. Haleluya! Badilisha story, Badilisha story. Leo watu walitambuaje nini kilibadilika ili uweze kupata ushindi? Mawakala wa shetani wasikutishe kwa chochote. Aliye upande wetu ni mkuu kuliko wa kwao. Jifunze kusifia ufalme wetu kuliko kuongelea ubaya wa ufalme wao. Kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 4 fungu la 9 na la 10, kuna somo ambalo niliongelea habari zake lililopita, lakini leo nakuja kwa staili nyingine. Biblia inasema Yabezi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mama yake akamwita jina lake Yabezi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabezi akamwita Mungu wa Israeli akisema, laiti ungenibarikia kweli kweli na kuipanua mipaka yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, na wewe ungenilinda na uovu, isiwe kwa huzuni yangu. Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Sasa Yabezi anatajwa kwa mafungu machache, lakini kuna mambo kadhaa ambayo utakuja kuyaangalia taratibu tunapoingia katika somo letu la siku hii ya leo. Siwezi kusahau katika huduma ya kichungaji nakutana na watu wengi, nakutana na matukio mengi. Ndio sababu wakati mwingine ninapoongea na nyie wanapenda kusema kwamba kuna wakati mimi napiga magoti kumuomba Mungu, ninakosa cha kumuomba. Sio kwa sababu sina maombi, sina cha kumwambia, ila ni kwa sababu nimekutana na watu wengi, nikaona kile ambacho anakipitia, ninakuja kumuona huyu Mungu na kumuuliza Mungu, sasa mimi kwa haya yote ambayo mema ulionifanyia niseme nini? Yaani najikuta badala ya kupeleka mahitaji yangu ninahesabu baraka. Kwa nini nahesabu baraka? Ni kwa sababu kuna namna Mungu amenitendea kiasi kwamba nashindwa cha kusema. Sasa sikiliza hii. Nilikutana na mtu mmoja ambaye Mungu alimbariki sana, na ni kati ya watu ambao walikuwa wananivutia kwa kazi kubwa ambazo wanazifanya. Ni kiongozi shupavu, akisimama akiongea na mvuto mkubwa sana, na Mungu amembariki, amepanda cheo katika nafasi aliyokuwa amepewa pale katika kampuni, akawa mkuu wa idara kutoka cheo cha kawaida mpaka afika level ya kanda. Siku moja tumekutana naye akiwa ananiambia, Pastor, kuna jambo nahitaji niongee na wewe, tukiwa wawili ofisini. Tukaingia ofisini kwangu tukaanza kuongea, lakini alitokwa na machozi mengi sana. Ananiambia, najaribu kuficha kile ambacho kinaendelea ndani yangu. Anasema anajaribu kuonyesha ya kwamba yuko vizuri, anasema lakini ndani amejawa na hofu, na wakati mwingine anahangaika. Anasema hata wakati ninashangaa hata jinsi anavyopanda vile vyeo katika ile kampuni yao. Anasema nilikuwa nashangaa sana, nashangaa sana. Sikia, anasema maneno haya, mchungaji, kila anapofanya uamuzi mkubwa wa kupanua kampuni na uwezo ule wa kazi jinsi ulivyo alipowekewa pale, anasema kila anapofikia hatua ya mafanikio ambapo watu wengine hawajui, wanaona kama vile niko vizuri, anasema nakuta kama kuna ukuta wa moto unanizuia, lakini kwa nje tulikuwa hatuoni hicho kitu. Mimi ni kati ya watu ambao nikiwaona nasema kwamba huyu jamaa amefanikiwa vizuri vizuri kabisa kabisa, yuko vizuri kabisa. Kwa kifupi, sikupata muda wa kufuatilia kila kitu, ila nikamshauri aende kwa mwanasaikolojia mwingine ambaye ninamfahamu, nikamwambia nenda mkakutane, na nikamwandikia vitu kadhaa pale, akaenda wakakutana, akaongea vizuri. Baada ya kuongea vizuri, yule mwanasaikolojia akawa ananipa feedback ya mteja wangu ambaye nimemkabidhi, akaanza kunielezea kile alichokigundua. Ni kwamba yule bwana alikuwa na mambo mengi, ni vita za utotoni alizokuwa anapambana nazo. Hebu fikiria, mtu umekuwa mtu mzima, lakini unapambana na historia za vita za utotoni, changamoto za utotoni. Wataalamu wa saikolojia kuna kitu wanaita kitaalam childhood traumas au kiwewe cha utotoni. Kuna matukio tunayapitia utotoni yanakuja kujionyesha katika utu uzima. Kwa mfano tu niseme hivi, mahusiano mengi, ndoa nyingi zinatikisika katika masuala ya mawasiliano na nini, na mpaka unashangaa mwenzangu, mbona na act namna hii, mbona yuko hivi? Asilimia kubwa ukichunguza yale mambo, mwenzako anapitia kiwewe cha utotoni, childhood traumas, ambazo kama akipata mtu ambaye anaweza kuzichimba vizuri akazielewa na wakaanza kupambana nazo vizuri, yani kuzishughulikia, anabadilika na kuwa mtu mzuri kuliko ulivyokuwa unaweza kufikiria wewe. Yabesi aliitwa Yabesi na jina lake lilikuwa lina maana kubwa sana. Maana ya jina la Yabesi ilikuwa ni machungu. Unajua, Huyu bwana ambaye naambia habari zake, napenda ninukuu maneno yake yafuatayo. Kwa wale ambao mnafuatilia online, mnafuatilia kupitia Hope Channel, mtaona maneno haya ambayo napenda sana kuweza kuyanukuu. Siku aliyozaliwa na mama yake akiwa katika msongo mkubwa wa mawazo na uchungu, alimwambia, wewe umeleta laana tu katika maisha yangu. Ulizaliwa wakati mbaya na uwepo wako ni ukumbusho wa maumivu yangu. Kisaikolojia, mkurugenzi huyu alikuwa anateseka na kile kinachoitwa imposter syndrome, hofu ya kiongozi kujiona mlaghai, akisukumwa na mtindo wa mfungamano wa hofu na kujihami, anxious avoidant attachment style. Alikuwa akitumia mafanikio makubwa ya nje kama njia ya kujihami na kuficha majeraha ya utotoni. Unaona maneno mama yake aliyomwambia wakati ameshaanza kukua hapo, ameanza kusikia, na mama yake alimwambia, wewe umeleta laana katika maisha yangu kwa mazingira aliyozaliwa. Kwa hiyo haya maneno yalimkuwa yanamuwinda na kumsumbua siku zote za maisha yake, na ndio mpaka amekuwa mtu mkubwa kwenye kampuni, ni mkurugenzi, lakini namuwinda. Akionekana amevaa vizuri, amevaa suti, yuko vizuri, hawakujua kile ambacho anakipitia. Na huenda unanitazama sasa hivi, kuna kitu unakipitia ambacho kimekuwinda katika maisha yako. Leo nahitaji kwa jina la Yesu Kristo, tunamwomba Mungu akusaidie uweze kuondokana na hiyo hali kabisa kabisa. Haijalishi ulisemeshwa nini ukiwa mtoto, Mungu anaweza kubadilisha historia yako. Yabesi hakuwa akiomba maombi ya kijuujuu ya kupata utajiri au maarufu. Alikuwa akipambana na vifungo vya kihistoria, kiroho na kisaikolojia vinavyozuia utu wake usifike ukamilifu uliokusudiwa na muumba wake. Kila mtu ana kitu alichoumbwa kukikamilisha hapa duniani. Wewe unanitazama hapa, kuna kitu Mungu alikuumba ili uweze kufikia, lakini wakati huo huo kuna vitu vinakuzuia ili usifikie huko. Ndio maana leo tunahitaji uweze kupenya, uweze kuamka, uweze kufikia makusudi ya wewe kuzaliwa. Kitabu cha Mambo ya Nyakati kinapoanza kuandikwa, kinaandikwa wakati ule, ukiangalia hapo mwanzoni mwanzoni hapo kuna orodha ndefu sana ya majina ya watu. Fulani akamzaa huyu, fulani akamzaa huyu, fulani akamzaa huyu. Ni majina marefu mengi yametajwa hapo, lakini wanapokuja kwa Yabesi wanasema Yabesi alikuwa kuna kitu alikifanya ambacho haikutosha kuandika jina lake katika orodha tu ya majina, lakini kuongezea kitu fulani alichokifanya. Sikiliza unayenifuatilia vizuri leo, niseme hivi: usijidharau, usijipime ubora wako kwa kuangalia watu wengine. Usiangalie ubora wako kwa kuangalia ulimwengu unavyotafsiri. Kitendo cha wewe kuzaliwa, umezaliwa kuleta tofauti duniani nzuri. Anza kujikagua kuanzia sasa na uchukue hatua kama Yabesi. Na kwa ukishaanza kuchukua hatua, utaona jinsi Mungu atakavyokusaidia na utafikia yale malengo. Kwa utamaduni wa Kiebrania, jina halikuwa tu alama ya kumtambua mtu. Mara nyingi jina lilikuwa na maana ya kinabii au lilielezea hali, tabia au matarajio kuhusu maisha ya mtu. Kwa Waebrania walikuwa hawaiti tu mtu jina hivi hivi. Wanapoita jina mtu, wana lengo lao ya kwamba huyu mtu atakuwa ni kama unabii fulani, atakuwa fulani. Utasikia hata katika kuna baadhi ya majina sema huyu anaitwa fulani, mambo ya nguvu ya mwandame. Ndivyo inavyokuwaga hivyo. Kwa hiyo walikuwa wana maana hizo. Sisi kule katika milima yetu ya Upareni tuna majina ya asili. Yale majina yote ukiyafuatilia vizuri unakuta yanatangaza matukio. Kama mtu alizaliwa wakati wa njaa, na wakati huo njaa ni kali, na huyu mtu aliyezaliwa ni mwanamke, wanamuita Nanza. Kama ni mwanamume wanamuita Nzota. Hii ni njaa. Kama alizaliwa akiwa yuko njiani, yani mama yake anaenda labda mahali akajifungua pale pale barabarani, kakizaliwa kama ni mtoto wa kiume wanamuita Senzia, ni mtu wa njiani. Umeona hayo mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo ilikuwa ina maana fulani. Sasa kwa Waebrania wao wakiita jina walikuwa wanamaanisha. Nenda kwa Wakuria utakuta nao majina ya Kikuria hawaiti tu, lina maana. Akiitwa Marwa wana maana ya kumuita hivyo. Sasa walipoita Yabesi walikuwa na maana kabisa. Katika lugha ya Kiebrania jina Yabesi linatokana na mzizi wa neno linalomaanisha maumivu, huzuni au mateso, oseb. Mama yake alimpa jina hilo kama ukumbusho wa uchungu na taabu aliyoipata wakati wa kumzaa.
Katika utamaduni wa kale wa Kisemiti au wa Kisemiti, jina alikuwa tu kitambulisho cha sauti ya kumwita mtu. Jina lilikuwa unabii, lilieleza tabia na liliweka mipaka ya hatimaye ya maisha ya mtu huyo. Hebu fikiria kama maana yao ni hii ya kwamba jina linaweka mpaka mipaka ya hatima ya mtu, alafu jamaa anazaliwa anaitwa Yabesi, yaani machungu. Leo nataka nikuonyesha kwamba kuna uwezekano wa kwenda zaidi ya kile ulichotamkiwa kwa sababu ya Mungu aliye hai. Yeye ameitwa Yabesi, maana yake ni machungu, na anajua kwa kabila lao ameshatamkiwa kwamba yeye ni mtu wa maumivu na machungu tu. Hicho ndicho ambacho amekibeba hicho. Kila wakati Yabesi alipoitwa jina lake barabarani au sokoni au mahali popote pale, alikuwa anasikia sauti ikimwambia, wewe ni wa maumivu, wewe ni mleta shida, wewe ni chanzo cha huzuni, wewe, wewe, wewe. Yabesi alikuwa kila kitu. Yabesi manake ni machungu, ndivyo anavyoitwa, machungu, machungu. Sasa tunaongelea habari ya mtu jina, lakini pia na kuna majina, kuna namna ambavyo wewe mwenyewe umejiita, wewe mwenyewe tu umejiita. Hapo ulipo unapoona kuna wenzako wamekuzidi, unasema mimi si wa kufanikiwa. Ni jina umejiita tayari. Leo unabadilisha mtazamo kabisa. Badilisha mtazamo na ujue kanuni alizotumia Yabesi mpaka Mungu akamsikia. Sikiliza, baraka za kweli na upanuzi wa mipaka ilikuwa kuwaje? Yabesi alizaliwa katika mazingira ya maumivu. Jina lake lilibeba kumbukumbu ya uchungu wa mama yake. Hata hivyo, hakuruhusu mazingira ya kuzaliwa kwake yaamue hatima yake. Haleluya! Unaweza kuanza vibaya, lakini nataka nikupe habari njema. Unaweza ukamaliza vizuri ukijitambua wewe ni mtoto wa nani. Neema ya Mungu haiwezi kukuacha. Neema ya Mungu inatafuta mtu yeyote ambaye anajitambua. Mgogoro mkubwa ni kujitambua. Kama watoto wa Mungu wakijitambua, kuna vitu vingi sana katika maisha yao vitabadilika kabisa. Rafiki yangu unayenifuatilia, nikwambie, unaweza ukabadilisha historia yako kabisa kama tu utaelewa hiki ambacho tunakisema siku hii ya leo. Yabesi akamlingana Bwana. Hicho ndicho kitu ambacho natakiwa leo uweze kukitambua. Yabesi akamlingana Bwana. Yabesi hakuomba kijuujuu. Yabesi alijua nini cha kutamka. Sikiliza ombi lake. Yabesi alikataa kukubaliana na ukuta wa huzuni uliowekwa mbele yake na historia ya familia yake. Alichukua hatua ya kiimani na kumwita Mungu wa Israeli akisema, laiti ungenibariki kweli kweli na kuipanua mipaka yangu. Hilo ndilo ombi ambalo aliomba. Laiti ungenibariki kweli kweli. Sikiliza vizuri hilo ombi la Yabesi jinsi lilivyo. Laiti ungenibariki kweli kweli. Kwa nini Yabesi anahitaji kubarikiwa kweli kweli? Hivi ina maana kwamba kuna baraka ambayo sio ya kweli kweli? Rafiki yangu, hebu jiulize hilo swali. Ina maana ya kwamba kuna baraka ambayo sio ya kweli kweli? Hebu jiulize. Wakati mwingine kuna baraka ambazo ukizitazama ni kama vile sio za kweli kweli, kama ukiziangalia vizuri. Na Yabesi hataki baraka kidogo. Anasema laiti ungenibariki kweli kweli. Kwa nini anasema ungenibariki kweli kweli? Anasema uniongezee mipaka yangu. Kumbuka tunaongelea habari ya mipaka. Kwanza kabisa, wewe unanitazama, usikubali kufungwa na mipaka ya kibinadamu. Ujue Mungu anaweza kuongeza mipaka yako. Mungu anaweza kuongeza hodhi yako. Mungu anaweza kuongeza maeneo yako, lakini lazima ujue kwamba ni kitu gani kinakusukuma katika kuomba kuongezewa hiyo. Mungu anaweza kubadilisha hadithi yako kabisa kabisa, kutoka mtu wa maumivu hadi ukawa mtu wa furaha. Mungu anaweza kubadilisha kabisa hatima yako kabisa. Mungu anaweza. Fungu la 9, hebu angalia fungu la 9. Anasema mama yake alimuita jina lake Yabesi kwa sababu alimzaa kwa huzuni. Unaona jinsi ilivyo? Ameshasema kabisa. Yaani hata ujio wake ni ujio ambao mama anasema ndio kule katika lugha ya Kiswahili kuna watoto wanaitwa sikudhani, siku. Kuna watu wanaitwa tizo. Tizo manake anaitwa tatizo.
Hii ndio majina ambayo walipewa na wazazi wao, kwa sababu hatujui mazingira. Lakini haijalishi umeitwa nani, haijalishi umejiita nani, leo unaposikiliza hili somo unapokea badiliko jipya, na Mungu akusaidie kabisa. Biblia inaposema mama yake alimwita jina lake Yabesi kwa sababu alimzaa kwa huzuni, cha ajabu ni kwamba mstari huu unapofuatilia vizuri, Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake wao. Mmechunguza kwamba kuna watoto fulani katika familia wakati wanapokuwa wanaonekana yani kama vile wazazi wao wanawa despise, wanachukulia kama hawafai fulani hivi. Lakini wale watoto nakuta kugundua katika maisha baadaye wanakuja kufanikiwa, na ndio wengi, wengi wao, sijasema wote, wengi wao ndio wanaokuja kusaidia familia zao. Ni kwa sababu walikataa kufungwa na yale mazingira. Na ukikataa kufungwa na yale mazingira, usikubali kulipiza pia kisasi. Yabesi akabarikiwa kuliko ndugu zake wote. Hapa Biblia inatuonyesha tofauti kati ya kile mwanadamu anachoweza kukupatia na kile ambacho Mungu anaweza kukupatia. Mwanadamu anaweza kupatia kitu kingine, lakini Mungu anaweza kupatia kitu kilicho bora zaidi. Mama yake alimuita jina lake Yabesi, yani aliyezaliwa kwa huzuni au kwa uchungu, lakini Mungu akampa maisha yaliyojaa heshima. Haleluya! Wanadamu wanaweza kukutambulisha kwa maumivu yako, lakini Mungu anakutambulisha kwa uponyaji wako. Haleluya! Mungu atakutambulisha kwa ushindi wako. Mkumbuke Daudi katika familia yao alikuwa mtoto mdogo kuliko wote, alikuwa hata hana mwonekano wa kuonyesha kwamba yeye anaweza kuwa mfalme. Hata alipokuja Samueli mtumishi wa Mungu aliyetumwa pale, alichanganyikiwa alipomuona kaka yake na Daudi, akadhani ndiye Masihi, kwa sababu aliona umbo lake la mwili alivyokuwa ni mkubwa, jitu limepanda, akasema huyu ndiye Masihi wa Bwana. Mungu akamwambia usimwangalie umbo. Hii inakupa picha ya kwamba hata wakati mwingine unaweza kutamkiwa maneno ya kukatisha tamaa na watumishi wa Mungu. Kwa sababu ni mtumishi wa Mungu amekutamkia neno la kukatisha tamaa, unaweza kuliamini kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu. Leo ninakuambia maneno haya uyabebe yakusaidie. Hata watumishi wa Mungu kuna saa wanakosea. Samueli alikosea. Alipoitwa akiwa mdogo alidhani ni Eli anamuita. Alipotumwa kwenda kumtia mafuta Masihi alidhani ya kwamba yule kaka yake na Daudi ndiye Masihi, kumbe alikuwa sio. Kwa hiyo kitendo cha kukosea inaonyesha kwamba binadamu ana mipaka yake. Kuna siku hizi watu wanapewa unabii, anaambiwa wewe utakuwa hivi na hivi. Unabii wenyewe unaopewa ni unabii ambao unakutia hofu, unabii ambao unakutawala. Na kwa sababu aliyesema ni mtumishi wa Mungu, unaingia kwenye utumwa wa woga. Nataka nikuambie, elewa kwenye Agano Jipya sisi ni nani? Ni ukuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu, taifa takatifu. Sisi tumetumwa kutangaza fadhili za yeye aliyetupenda. Hatujatumwa kutangaza anguko la watu. Ufalme wetu unashinda kila kukicha, hata kama kuna saa mtauona kama haushindi, lakini ndivyo ilivyo. Msalabani alionekana kama vile anashindwa, lakini akafufuka kutoka kwa wafu. Ndiye tunayemtumikia. Haijalishi umeambiwa kitu gani. Unajua, katika lugha ya Kiebrania wakati Yabesi anaposema unibariki, katika lugha ya Kiebrania neno baraka ambalo pia linatumika hata pia kwa lugha ya Kiarabu lina maana hiyo hiyo. Ni neno ambalo lina maana kubwa sana, lina maana kadhaa. Moja ni kuweka wakfu. Lina maana pia ya wakati mwingine kuweka wakfu lina maana pia ya kumpa mtu uwezo wa ziada. Hiyo ndio maana ya neno baraka. Sasa Yabesi alipotumia neno kweli kweli, alikuwa anatafuta baraka ya agano inayotokana kwenye chanzo cha kimbingu, sio mafanikio ya kijuujuu yanayoambatana na majivuno ya kibinadamu au hofu ya kupoteza. Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa hii sentence. Nairudia tena. Yabesi alipotumia neno kweli kweli, alikuwa anatafuta baraka ya agano inayotoka kwenye chanzo cha kimbingu, sio mafanikio ya kijuujuu yanayoambatana na majivuno ya kibinadamu au hofu ya kupoteza. Yaani baraka za juujuu, ukitaka ujue kwamba baraka ulizonazo ni za juujuu, zina sifa zifuatazo. Moja, inakuwa na hali ya majivuno ya kibinadamu. Mtu anaonyesha kwenye social media, ona tulipokuwa hapa, ona hiki, ona nyumba ninayojenga, ona gari nilonunua, ona hiki. Zile yaani ni majivuno ya kibinadamu. Ile baraka haitokani na Mungu, sio baraka ya kweli kweli, ni ya juu juu.
Namba mbili, utakuta kwamba kila wakati unaogopa kupoteza. Hata kama ni kazi umepata, lakini unaishi kwa kihoro. Kila saa unaogopa, huenda nitapoteza, huenda itakuwa hivi, huenda. Jua kwamba hiyo sio. Yabesi anasema hii style ya baraka mimi sitaki. Sitaki baraka ambayo nakosa amani. Na mimi nawaambieni watu, msione kila mtu aliyefanikiwa kwa mtazamo wako wa kibinadamu ukajua ana furaha. Wengine ni baraka za juu juu, hawalali usingizi. Akisikia tu kapo anaanza kushtuka. Mungu atusaidie sana ili tuweze kuelewa.